I saw your face, my life has never been the same. Kweli umenichanganya mini zuzu. Mi na wewe tuendelee, you treat me like a lady. Kwako sitawahi kudelay, baby. Nasiamini vile wanipenda, ni kama siri kati yetu mahabuba. You make me smile so bright, I'm gonna lose my mind. Moyo unapasuka kusikia sauti yako. Baby, you're so fine, your kisses are like wine. Moyo unapasuka kusikia sauti yako. Baby, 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 oh. Moyo unapasuka. Baby, baby, hey, baby, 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 oh. Moyo unapasuka. Ooh, when I look to you, love is born anew. Hata siwezi sema mimi ni bubu, mpenzi wa roho yangu. I can't wait to be next to you. Niamini nasema ni wewe tu, tu, tu. Nasiamini vile wanilinda, ulisema mimi kwako ni malkia. I'm gonna lose my mind. Moyo unapasuka kusikia sauti yako. Baby, you're so fine. Kisses are like wine. Moyo unapasuka kusikia sauti yako. Oh baby, baby, oh baby, baby, oh, moyo unapasuka. Oh baby, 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 oh baby, oh, moyo unapasuka. Nasiamini vile wanipenda, ni kama siri kati yetu mahabuba. Nasiamini vile wanilinda, ulisema mimi kwako ni malkia. You make me smile so bright, I'm gonna lose my mind. Moyo unapasuka kusikia sauti yako. Baby, please be mine. I want to be your wife.
Roho itakutoka, mimi ndiye nitakiwaye, heri imenimulika, unionea gereni, roho itakutoka. Cheko usishangilie, unayechekwa ni wewe, cheko usishangilie.
Kidogo mziki, punguza kidogo mziki. Wakiingia wanaingia, wanaingia pole pole, pole pole, pole pole sana. Sasa hapo jua ya kwamba haya wanapo Waislamu ambao wako hapa watawakaribisha. Waislamu ambao wako hapa watawakaribisha kwa sababu ya ile shangwe, nderemo na hoi hoi. Yule ambaye Bwana Ibrahim Yusuf anaingia kwa boma hili ambalo anataka kuchukua mpenzi wake Bi NURAAH Khabuchi. Karibu sana Bwana Ibrahim Yusuf, karibu inshallah. Bi NURAAH Khabuchi mahali yuko mwenyewe mtaelewa. Eneo hili sitataka mtu yeyote akalie eneo hili tafadhali. Eneo hili mtu yeyote asikalie. Eneo hili ni wageni ambao wameingia sasa kutoka. Kama wewe ni mgeni, usichukue kiti kutoka hapa tafadhali, naomba kwa heshima yako, tunataka tuwe na heshima. Viti vingine vinakuja, vinaweza kuja wakati wowote. Thank you so much. Thank you so much. Security ya kutosha iko hapa, msijali. Security ya kutosha iko hapa. Bwana Yusuf anakaribishwa na First Lady wetu pamoja na sisi, na tuko na wingi. Hamtakaa sasa, mtamuona ambapo atakuwa anakaa. Hii ni harusi ya Kiislamu. Naomba hizo viti zikuje kwa wingi tafadhali, hizo viti zianze kuingia. Vijana tuanze kusaidiana kubeba hizo viti tukileta huku ndani, tukileta huku ndani. Asante. Familia ya Bwana Yusuf, viti vyenu viko hapa pamoja na sheikh wetu, imamu wetu kutoka eneo la Kakamega. Vyombo vyenu viko tayari, wametuletea sheikh ambaye yuko pamoja na sisi, anataka kwenda kufungisha hii ndoa ya Bi NURAAH Khabuchi na Ibrahim Makati. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kunyanyua, ni wakati wa kunyakua sasa.
Tutawapepeta, tutawapepeta.
Asante, asante sana. Ndio hivyo sasa. Mimi wimbo wangu huwa mkunaji na mkunwa, nani anasikia raha? Ningepata hiyo hata mimi ningetingiza kichwa kidogo. So wakati ukifika, DJ kumbuka hiyo. Mimi kwa wageni wetu ambao mmefika siku ya leo, naitwa Ikoha Makani. Mimi ni administrator wa hapa County Government ya Kakamega. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mimi binafsi, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya serikali yetu ya kaunti ya Kakamega kuwakaribisha hapa kwa sherehe hii ya leo Ambayo kwetu sisi tunaweza sema hata ni mara ya kwanza na itakuwa kumbukumbu kwetu. Pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya yule aliyekuwa mwenyekiti wa ile kamati ambayo ilikuwa inaendesha mipango hii hapa. Mimi nilikuwa kwenye hiyo kamati, Madam Assistant Chief pia alikuwa kwenye hiyo kamati. Huyu Ishmael, inua mkono, alikuwa kwenye hiyo kamati. Mwalimu Alfred Amwai, inua mkono, alikuwa kwa hiyo kamati, na wengine wengi, wamama nimewaona hapa kina Joan na wengine wale walishughulika ili kwamba kuweza kufanikisha sherehe hii ya leo ikaonekana jinsi ambavyo inaonekana. Leo si siku ya maneno mengi, sisi tumeleta macho tuone vile mambo inafanyika. Shikali kario akhutukho khwetsa khwanala mipango chindayi, lakini lero nono khwitsi khwenya khulole khukandi makhuba. Kwa heshima mniruhusu nimkaribishe Madam Assistant Chief wetu ambaye yuko hapa na sisi aweze pia kunena neno moja ama mawili, alafu ataregesha kipaza sauti kwa yule anayehusika. Asante, karibu madam.
Imamu wetu, wanaharusi wote, mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe chubuyanzi, mirembe chumwana. Mimi kwangu nawakaribisha wageni wetu kutoka Ishisiru, nakaribisha wenyeji wa hapa na wengine wote ambao mmekuja kushuhudia harusi hii yetu ya leo, ambayo ni tofauti kidogo, harusi ambayo ni unique, boli unique, yaani shindu shicheni. Kwa niaba ya Kakamega East, watu kutoka Ishisiru, hapa ni Kakamega East, Khayega Division, Ilesi Location, Mukomari Sub Location, ambapo mimi ni naibu wa chifu wa hapa. Msichana ambaye mnamchukua hapa ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hivyo mnapomchukua, nawaombea kila la heri, muishi naye vizuri. Wakati umezaa mtoto msichana, unaomba pia yeye apate mahali ataenda kuishi. Kwa hivyo nawashukuru pia mnapomchukua msichana huyu, muende na yeye na muendange. Chibawala bario? Bati bati nukwani. Neba khurikala hano khandi mwenya murikale shikhaya. Wasichana wamenengua hapa na si wa familia yenu, no mulindi bikorofa. Shibabere bakhana balayi. Hatutaki hesabu ya take away peke yake. Pia sisi tunataka plus. Heri wabaki hapa wasichana tano. Si tutashukuru? Tunataka tubadilishane tafadhali. Mkitoka hapa msiende tu wote, mtuachie hapa angalau wasichana wawili ama watatu. Hatuwezi kubali mwende na msichana wetu na sisi tubaki bure. Hiyo ni hasara, si ndio? Kwa hivyo karibuni na karibuni sana. Na nimesema jina, naitwa Harriet Kaguya Sore, naibu wa chifu wa kata ndogo ya hapa Mgomari. Asanteni sana. Chifu yuko njiani anakuja. Pia mimi ni kiongozi ambaye napumzika. Niko leave. Serikali imeona niende nyumbani nichomechome mahindi kidogo, na pia mimi nimefunga ndoa, nimepata mwanaume tu juzi hapa. Kwa hivyo pia niende nimwangalie kwa karibu. Murio muno ko?
Kwanza nachukua hiyo fursa ya kushukuru usalama pamoja ambayo kwamba imewekwa hapa na sub chief ama tunaziita administration pamoja na community administrator. Alafu pia namshukuru mwenzangu ambaye kwamba ni MCA wa huku, ambaye kwamba pia amenipa fursa hii. Kabla nisahau, nakuanga mtu wa maneno mengi, lakini leo tutakuwa maneno mafupi. Mambo yetu ni mafupi sana. Mimi naitwa Yahya Were Juma, anayeoa ni ndugu yangu huyo. Kwa hivyo program tulikuwa tumeona hapa, tumepewa program, lakini mtatusamehe kidogo kwa sababu hii ni ibada. Kwetu hii ni ibada. Na ibada kulingana na sheria zetu kuna vile zimepangwa. Kwa hivyo hii program tunaibadilisha karibu yote. Karibu yote. Kwa hivyo mtatuwia radhi kwa hapo, kwa vile kuna mambo yote kuanzia namba 2 yote haitakuweko. Alafu na namba 4 wenye wako na program pia haitakuweko. Namba 5 itakuweko.
Hivyo ndio vile program itakimbia. Kwa hivyo programu yetu ni fupi sana sana sana. Huwa tunachukua muda mfupi sana kumaliza hizi shughuli ili wale ambao kwamba wanandoa waende waanze maisha yao, sio? Sio kuchukua muda mrefu, wakifika huko wamechoka na ndio siku ya kwanza inatakana kazi ifanyike, inapatikana kazi yenyewe hakuna. Hatutaki hivyo. Kwa hivyo programu yetu ni hivi vile itakavyokwenda. Mwanzo nikimaliza nitamwalika imam ambaye kwamba atatuwekea dua au maombi. Baada ya maombi, kwa vile tunaoa kwa wale wasiokuwa Waislamu, tungelipenda pia wajue ndoa ya Kiislamu inafungwa vipi na masharti ni yapi. Kwa hivyo ataeleza kwa ufupi sana masharti ambayo kwamba yanahitajika yote, alafu baada ya pale, kwa sababu kutakuwa na maswali kwa familia kuhusiana na hayo masharti, kama yatakuwa yametimia, then tutaalika mzee wa boma au baba wa msichana apeane ruhusa. Akishapeana ruhusa, imam atafunganisha, tunasemanga kufunga nikaa. Ataenda pale kwa bwana harusi, alafu kuna mambo atasema mbele ya baba ya msichana pia atakuwa pale. Alafu pia kuna maswali itakuweko. Bibi harusi huwa hatumwaniki kwa kiwanja, hiyo ndio kitu tuelewane. Pale penye yuko ndio ataenda kuuliza maswali, akishajibu tutakuwa tunarudi hapa tunamaliza. Tukishamaliza pale, naona kuna zawadi. Wale ambao kwamba watakuwa na zawadi watapeana zawadi zao. Alafu baada ya pale, leo ni siku ya kukula, kukunywa na kufanya nini? Kukula, kukunywa na kufurahi. Maadamu mambo hayo yote tufanye, tusipite mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hiyo tu ndio tuchunge. Kwa hivyo nadhani nachukua fursa hii, nadhani nimeeleweka. Program iko tu fupi hivyo vile nimesema. Nachukua fursa hii kumkaribisha imamu wetu ambaye kwamba anatuongoza kwa mambo ya dini. Atatufungulia na dua au maombi ya kufungua, kisha baada ya hapo atapeana habari ndoa ya Kiislamu inafanyika vipi na masharti yake ni yapi.
Sasa mimi nafikiri kabla sijazungumzia lolote tutamweka Mwenyezi Mungu mbele, alafu mambo mengine yatakuwa ni yenye kufuata. Kwa hivyo sisi wote tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakushukuru kwa siku hii yenye furaha, siku ambayo wewe mwenyewe umeichagua na ukaitenga kwamba iwe ni siku ya furaha katika hizi boma mbili. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba tunapoanza shughuli hii yetu, Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe uwe mbele na uwe na sisi na tena umalize na sisi. Na tunakuomba uweke amani. Na tunakuomba maneno yote ambayo tunaenda kuzungumzia, Mwenyezi Mungu uweke hekima ndani yake. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua mimi napenda wamama sana. Biblia inasema anayepata bibi amepata nini? Amepata kitu sio kitu kizuri, sio? Kitu kizuri. Wamama ni watu wa nguvu. Mimi napenda wamama. Hebu niwaulize. Hao wamama, msicheze wamama. Mama anaweza enda kwa hospitali na azae kupitia operation, si ndio? Tena mtoto wa pili tena aenda azae kupitia operation. Tena mtoto wa tatu tena baada anashika mimba anavumilia tu, manake anataka familia iendelee. Tena anaenda anafanyiwa nini? Operation. Niwaulize swali. Baba akiambiwa atairi mara mbili atatairi? Baba navi wasema msala cha kwa kabiri yeye makweli. Sasa watu wa nguvu ni wakina nani? Pana cheza na rinda. Sasa na mimi pia sitakuwa ni mwenye kuzungumzia mambo mengi, ni siku ya furaha na Biblia inasema katika kitabu cha wanasema umwirwazi ndio mhubiri, si ndio? Wanasema Ecclesiastes, si ndio? Wanasema kwamba there is time for everything. Kuna wakati wa kila kitu. There is time for joy and time for sorrow. Lakini sasa right now we are in the time for what? For joy. We are in the time for joy. Sasa sitaki nizungumze mambo mengi mpaka tena ikuje ilete sorrow. Nataka tuendelee na joy. Hiyo ni Biblia inasema there is time for everything. There is time for sowing and time for reaping. There is time for joy and time for sorrow. There is time for mourning and so haya maneno yote yako. Kwa hivyo huu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ametuchagulia sisi ambao tumekusanyika hapa leo kwamba iwe ni wakati wa furaha kwetu. Watu wamefurahi? Watu wamefurahi? Sasa hapa sisi ni lengo ambalo limetuleta hapa ni kile ambacho sisi tunaita ndoa. Na ndoa ambayo sisi tumekuja kuitekeleza hapa ni ndoa ya dini ya Kiislamu. Na Waislamu huwa hawana mambo mengi.
Ndoa ya Kiislamu inahitaji mambo machache sana yawe yametekelezwa, alafu iwe ni yenye kupita hivyo hivyo. Kitu cha kwanza, ndoa ya Kiislamu inahitaji watu wanaofuata. Inahitaji anayeoa na anayeolewa, hao watu wawili, na inahitaji yule ambaye the witnesses kutoka sehemu ya yule anayeoa, two witnesses, mashahidi wawili kutoka sehemu ya yule anayeoa. Alafu inahitaji mtu wa mwisho ambaye ni wa muhimu, anaita wali, ama kwa lugha ya Kimombo anaita the guardian, yule ambaye ni kama baba, kama baba yuko awe ni baba ama ndugu ya baba, wakienda namna hiyo, ama ndugu yake mkubwa kama baba hayuko, ama babu yake kama baba hayuko. Kwa hivyo ndoa ya Kiislamu inahitaji mtu wa kwanza ni anayeoa, mtu wa pili anayeolewa, mtu wa tatu shahidi, na wa nne shahidi. Kwa hivyo mashahidi wawili, alafu mtu wa mwisho the guardian, yule ambaye anaozesha binti wake. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndio masharti ya dini ya Kiislamu ilivyoweka upande wa ndoa. Sasa kama kuna mambo mengine ambayo hufanyika, yale yanafanyika kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu waongee. Sasa watu wakitaka kujua maneno ya ndoa wanasoma vitabu vyenu hivi, vimebeba hizi taratibu zetu za Kiislamu. Ukienda usome wakati ambapo Yakubu alienda kwa mjomba yake Laban, yaliyofanyika ndio sisi tunayafanya. Unajua watu wasomi Biblia wanaibeba hapa tu. Sasa kiu inaua. Mmewahi kujua mnyama na sio kwamba ni tusi, ninapeana mfano. Mnyama anaitwa punda, mnamjua? Anaweza beba maji lakini kiu imuue na ajui hii vitu iko na maji. Hawezi weka chini akanyage kibuyu moja ianze kutoa maji akunywe. Sasa watu wamebeba Biblia lakini neno haliwafikii kwa sababu hawataki kutumia. Hawataki kufungua ile Biblia waisome. Nendeni msome habari ya ndoa vile ambavyo ilifanywa na Yakubu, na Yakubu alikuwa mjukuu wake Abraham. Watu wafuate hii historia vizuri kabisa. Yakubu alikuwa mjukuu wake Abrahamu, namna alivyotekeleza ndoa yake alipoenda kwa mjombani wake kule Laban, wakati ambapo kulipatikana na Rahel na nani? Rahel na nani? Watu wasome Biblia, eh? Hey, watu wasome, na ndio kwa sababu Yesu anasema watu wangu, kitabu cha Amos kinasema watu wangu wanapotea kwa sababu hawafuati maandishi, wanafuata maneno ya watu. Sasa nyinyi mnafuata taratibu mlizopangiwa na watu, mmewacha taratibu aliyopanga Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama Waislamu tumekubali kwamba alivyopanga Mwenyezi Mungu, walivyofanya manabii waliotangulia, hivyo hivyo na sisi tutafuata huo mwenendo, manake huo mwenendo waliokuwa wakiutumia ndio ulikuwa unaleta mafanikio katika ndoa za watu, katika nini. Kwa hivyo taratibu zimewekwa hapa nyingi, na sisi hatutakuwa ni wenye kuenda kwa hizo taratibu. Kwa sababu gani? Taratibu za aina hii mara nyingi huwa zinaleta fitna. Taratibu kwamba huyu akuja aongee, huyu akuja aongee, kuna mmoja atakuja anaongea jambo ambalo halifurahishi wengine. Sasa baada ya sisi kuondoka, tutafikiria tumewacha amani, kumbe tumewacha fujo. Na sisi huwa tunataka tukifanya mambo yetu tusiwache fujo nyuma. Natakana tueleweke vizuri. Na hivyo ndivyo inavyofanywa ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu kunakuwa na kitu kinaitwa mahari. Mahari ni zawadi anayopewa msichana anayeenda kuolewa ili kuthibitisha kwamba kweli huyu kijana amenipenda. Yaani yenye kumanya kweli naba yanja mande yenye yakholere shindu fulani shida, hiyo ndio inaitwa mahari. Na hiyo ndio inaruhusu hawa watu wawili kuingia bedroom. Hiyo kitu inaitwa mahari. Kwa hivyo ni lazima, hiyo ni lazima. Mwenyezi Mungu amesema wapatieni kuonyesha kwamba kweli mmefanya nini. Lakini hata hivyo kabla hatujafika hapa, hii shughuli yote tumefanya kutoka huko mpaka kufika hapa na vile ilivyo, si inaonyesha kwamba tumempenda huyu msichana? Ama tena kuna lingine, saa hii kweli ni ya kuwakisha taa. Anasema kuwakishiaye taa mchana, usiku atafanya nini? Atakuchoma. Hatutaki taa saa hii. Mambo yanaonekana ya kuonyesha kwamba tuna furaha na sisi tumekubali hali iliyoko mbele yetu. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyoenda. Na katika Uislamu watu wanapooana tunajua kwamba kuna mambo mengi hutokea. Watu huoana kwa furaha, lakini kukatokea sababu miongoni mwa sababu watu wakawa tena ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuachana. Watu huachana. Na sisi tunaeleza maelezo haya yote kwamba kitabu chetu kinasema kwamba mlipopatana mkifurahiana, tena wakati wa kuachana ukifikana, kama kuna dharura, kama kuna sababu ambayo ni, na sababu ni nyingi. Kuna sababu kwamba pengine inaweza fika kipindi bwana aruke kichwa. Sasa akiruka kichwa, wewe kila ukirudi ameshika panga, utakaa naye kweli?
Utatoroka. Sasa wanasema pia kama itafika wakati kwamba kuna sababu ya kisheria ambayo inaweza fanya mtengane, tena watu watengane wakicheka. Sio mmoja aenda asimame kwenye anthill, mwingine tena aende asimame pande ile ingine ya mlima, alafu wanaanza kurushiana maneno. Wanaanza kurushiana maneno, hapana. Ujue kwamba wewe kama ni mtu wa kurushia mwenzako maneno hadharani, watu wengine wakisikia, itakapofika siku ya mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu, na wewe aibu zako Mwenyezi Mungu atakuhukumu watu wakikuona. Lakini kama wewe ni mtu ambaye mambo yako unayazungumzia kwa siri, haufichui siri za wenzako, na wewe itakapofika siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakuita nyuma ya pazia, nyinyi wawili, wewe na Mwenyezi Mungu, na akuulize, unaona ulifanya hii, ulifanya hii, ulifanya hii, lakini nimekusamehea. Lakini kama wewe ni wa kusimama pale unarushia wenzako maneno, si vizuri kabisa. Kwa hivyo ikifika kwamba watu wanakuwa ni wenye, kuna sababu ya watu watengane, inatakana pia wanatengana kwa amani. Na hatujasahau kwamba pia wazazi pia wao wana haki yao, kwa sababu mtu amekuzalia mrembo, amekulelea mpaka amefika hivi, haikwami tu kwamba inakwama pale kwa sadaka ya msichana peke yake, mpaka wazazi pia turudishe mkono wa shukrani. Lakini sisi hatupendi harusi ya Kiislamu kuwa ya gharama ya juu, kwa sababu these two families sasa zimekuja pamoja. Sasa familia hii na familia ile ni familia moja. Kwa hivyo jambo ambalo litafanyika hapa linatakana lichukuliwe kwamba ni jambo limefanyika kwenye familia miongoni mwa familia zetu. Kunaweza tokea ugonjwa. Baba pengine ni mgonjwa. Sasa wewe umechukua convoy ya kutoka hapa mpaka huko. Umechukua nini? Umenunua nini? Umenunua nini? Umetumia 1 million kufanya harusi. Lakini baadaye kidogo tu unashtukia kwamba mzazi pengine anahitaji tiba, amepelekwa kwa hospitali, amepata ugonjwa ama jambo kama hilo, huna hata ndururu. Sasa hiyo inakuwa. Kwa hivyo sisi hatufanyi mambo kuonyesha watu, tunafanya mambo kuridhisha Mwenyezi Mungu, kwamba tunafuata sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu, na hivyo ndivyo tunafanya. Na siku zote utakapofanya jambo lako kwa ajili ya kumridhisha muumba wako, hapo utakuwa unafaulu. Lakini siku zote utakapofanya jambo to impress people, then you would have failed. You would have failed. So we in Islam, we don't execute anything to impress people, but we execute whatever it is to express. Hatufanyi ili kufurahisha watu, tunafanya kuelekeza watu kwamba hivi ndivyo inatakana ifanywe. Na hayo ndio yalivyo katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo lazima tuelewe, watu wanauelewa Uislamu kwa njia mbaya, wanachukulia ni dini pengine inakuwa na unyanyasaji fulani, lakini wacha niwaambieni, hakuna dini iliyokamilika kama dini ya Kiislamu. Manake kila kitu unachoambiwa fanya, unaambiwa na faida yake na madhara yake. Sasa the choice is upon you. You either choose upande wa kufanya vile inatakana upate faida yake, ama you choose sehemu ya kufanya vile ambavyo haitakani upate hasara wewe mwenyewe. Na haya maneno yanapokatazwa, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza kwamba usizini, kwa mfano, unapozini na upate ugonjwa kama ukimwi, ni nani huwa Mungu yule alikataza ndiye anaumia? Wewe ndio unaumia. Kuhara ni wewe, kujikuna ni wewe, kumeza madawa kubwa na uji ni wewe. Na Mungu aliyekataza na kwanza, angalia, nilimkataza asifanye hivi, yeye mwenyewe akafanya. Kwa hivyo siku zote fanya kuridhisha muumba wako, usifanye kuridhisha mwanadamu. Umewahi jua kwamba mwanadamu yule rafiki yako wa karibu sana ndio huwa anashuka kaburini kukanyaga? Wakati umekufa yeye ndio huwa anaingia ndani kutengeneza vizuri kabisa. Yule rafiki yako wa dhati, kukuonyesha kwamba tumefika pahali ambapo urafiki haufanyi nini? Hauna faida tena. Kwa hivyo hivyo kwa ufupi ndivyo inavyofanyika ndoa ya Kiislamu. Na vile tutasema inakuwa ni fupi, hatuendi kwa mambo mengi, kwa sababu sasa hivi ni kama mfano alivyosema mwenzangu, umewahi kuchukua nyama na unaweka pande hii na pande hii nyingine unaweka mbwa. Sasa ikienda ni kioo, ni kioo inaona ndio hii, lakini sasa ni nini kimezuia hii? Sasa sisi hatutaki kuwa kioo. Sisi hatutaki kuwa kioo, tunataka tuyapeleke haya maneno kwa haraka, na tena hali ya anga tunavyoiangalia haitaturuhusu sisi kwenda kwa mambo mengi. Kwa hivyo kufikia pale, kile ambacho pengine mimi nitakuwa ni mwenye kuitisha, manake sioni kama nitakuwa na nafasi nyingine zaidi, ni kama kuna mzazi, baba. Kama kuna baba, manake katika Uislamu guardian, kwanza hapa ndio niwaeleze. Katika Uislamu guardian anakuwa ni baba, kama baba hayuko, babu mwenye kuzaa baba. Yaani nalali papa tawe ni kuka, huyu bila baba.
Hapana musiani wabo papa murekere sio bulai. Nalali papa umwibula ta, ni kuka wibula papa mbelio. Abandu abo bosi bakhabulao, nikhutsia lano nda khunyala khuchaka khukhabakho omwana weshikhana uno lano omwene anyala khubola mbu ndenyile unemela harusi yanje. Lakini hapana, makhuwa, idini ya Uislamu haina kugandamiza kwamba lazima uambie mtu kwamba ati sasa huyu hawezi fanya hivi kama ndugu yake mkubwa ako. Sisi hatuendi hivyo. Kwa hivyo kama baba hayuko mwenye kuzaa msichana na babu yake mwenye kuzaa baba yake hayuko, tunapatia msichana ruhusa ya yeye mwenyewe kuchagua kwa familia iliyobaki kwamba mimi ninataka huyu asimamie harusi yangu. Hata akichagua ndugu yake mdogo, huyo ndio tunakubali. Sababu sasa hiyo ni choice yake. Watu wa muhimu, watu ambao wamewekwa na sheria wamekosekana, ni jukumu la msichana mwenyewe kuamrisha kwamba sasa mimi hii ndoa yangu nataka asimame kama my guardian ni fulani. Kwa hivyo kama kuna baba, huyo tu ndio ningependa aje, tufupishe haya maneno. Atupatie, apeane idhini. Na kama ni Muislamu, kwa Uislamu sisi huwa hatuchukui bishop kuozesha mtu. Kwa Uislamu sisi huwa tunachukua baba ya msichana, ndiye anachukua msichana, na kijana anasimama hapa na anasema, "Mimi ninakupatia kijana, msichana yangu," anawapea baraka. Mwende, hiyo ndoa inakuwa nzuri sana kuliko ile ya kuitisha bishop. Najua watu hawafikiria, roho ya mtu hujuangi. Kuna mambo mengine ni sensitive, roho ya mtu hujuangi. Kwa hivyo, oh, baba, sawa, inshallah. Sasa
mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo, ambaye ni kijana mwenye amekuja kuchukua msichana wangu, na wale wageni wote ambao wamekuja na yeye, na sheikh ama imam, something like that, na hao wengine wote, hamjambo? Mirembe. Mwanyiza bosi khuhulira Luluhya. Khuniaba yomuyayi weru Samuel Khabuchi wakhutsa, nende khuniaba ya bayayi beru bakhurikala nabo, nende family yosi, nabacheni bandi. Khwinjilitsanga bacheni beru baruli Isiru, khubolera karibuni, khuhuchereranga, mbucherera khuniaba ye family nende bayayi beru baliho, nende bakhana baliho bosi bibulwa mungo muno na bana bibulwa mu bayayi. Kwa niaba yao, mbolanga, muyayi, khuhucherera aheri mukhana. Khubula na makhuba ta. Khucheritsa khumubolera, yachenda mushibala umu nalola bakhana lukano na lukano. Lakini yatukha khuwanje uyu, analola neye nguoyo. Nomukhana wachenda mushibala umu yalola bayayi lukano na lukano, ayatukha khumuyayi uyu, ayabola neye nguoyo. Khuba babili ni bina wabukula khumulala yamubolera khunyolere muyayi. Iko kweli? Kuna yeyote alitafutia huyu kijana huyu msichana? Na kuna mwenye alitafutia huyu msichana huyu kijana? Si wenyewe walipatana? Na mwenye utaanza kuleta fimbo mbaya mbaya katikati yao utakuwa umetokea wapi? Si waishi maisha yao sawa sawa? Kijana yangu, nakuambia, ulikuta msichana yangu akiwa na afya mzuri, akiwa na sura mzuri, hana abulakho imbala ta. Mwamanya imbala? Nomulamu tsa wosi. Si namna hiyo? Basi, ataendelea kuwa hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Si namna hiyo? Kwa hivyo, vile nimewambia kwa niaba ya familia na watu wote wenye tumezaliwa pamoja, ninaitwa Peter Anzimbu, na msichana yangu niliambiwa sisi wote tulisikilizana, tumekubali.
Na ine shindu shirulira mushilibwa ta. Shindu shikhurula mulukaka huku kando kando si kitu mzuri. Kitu ni kitu ile inatoka huko moja kwa moja ikionekana, si ndio? Kwa hivyo tumefurahia. Asante sana mzee kutupa hiyo ruhusa, na sidhani kama tutaenda kwa jambo lingine isipokuwa tutahitaji, kama ni ndugu yake ama mtu mmoja kutoka sehemu ya kwao huko aje hapa. Maanake sisi ni moja kwa moja kwamba tunataka kuanza hiyo shughuli ya kufunganisha. Tushapewa ruhusa. Mzee ashanipa ruhusa kwamba mimi niwe ni mwenye kuendelea kuwaunganisha hawa wawili. Kwa hivyo tutahitaji mtu mmoja aje kutoka sehemu ya kwa kina msichana, kama ni ndugu yake aje tuwe na yeye hapa.
Baada ya hapo nafikiri sasa sisi tutaenda kwa hatua ya mwisho ambayo ni kufunganisha hii, alafu kisha baadaye tukishafunganisha watu watapeana zawadi, kama kuna mtu amebeba zawadi kidogo ya kupeana hawa, alafu sisi tutakuwa tunamalizia pale mambo yetu.
Imam ameitisha mmoja katika watu wa kutoka kwa na ameshafika, na labda watu wanashangaa kwani tunaenda kumfanyaje, sio? Lazima tueleze pia. Ameeleza juu ya mahari. Mahari ni zawadi ambayo kwamba binti anapewa na mume ambaye kwamba anamuoa. Na hapa hivi tunataka kuanza shughuli na tutamtuma yeye pamoja na mmoja wetu waende kule waulize binti kweli mahari walisikizana pesa ngapi na je amepewa ama bado ni deni. Sawa? Tuthibitishe kwanza chenye mwanaume amesema hapa ndio chenye mwanamke atasema, isije ikawa ni mambo mawili tofauti. Yeye ni mtu tu wa kutusaidia kuthibitisha hayo mambo. Sawa? Kwa hivyo nadhani tumeelewana hapo kufikia hapo. Kwa hivyo narudisha kipaza sauti kwake ili amalizie shughuli ya muhimu ambayo kwamba iko na ni hapa sasa. Tunaenda moja kwa moja hapa, anaanza kufunganisha kitu tunasema nikaa. Na vile nilivyotangulia kusema, nilisema ya kwamba mwanamke sisi tukifunganisha nikaa ama tukifunga ndoa, mwanamke huwa haanikwi nje. Kwa hivyo hiyo maswali ya mahari, huyu wa huko na mmoja wetu wataenda kumuulizia kule kule ndani, na huyu atashuhudia hapa, huyu akifunganishwa hapa nikaa, alafu kazi itakuwa imeisha. Kazi yenye itakuwa imebakia ni kufurahisha tumbo, sio? Sio? Lakini vile tumesema kwanza, akishamaliza kama kutakuwa na zawadi yote itapeanwa hapa, alafu baada ya hapo sasa ndio tujue program ya tumbo iko vipi. I hope kuna program nzuri. Naona moshi uko kule. Na kila penye moshi kuna moto, na penye kuna moto kuna chakula, sio? Haya, kwa hivyo narudisha kipaza sauti kwake ili shughuli ziweze kuendelea. Mshuhudie yanaweza kuwa yanayokuwa yakiendelea. Na hivyo ndio vile ndoa ya Kiislamu inafungwa.
Nataka kujua kutoka kwa kauli yako mwenyewe mbele yake mahari ambayo ulielewana na kakaangu. Kulingana na kaka yangu, mahari yako ni shilingi 30,000. Kweli? Tumebeba nusu yake kulingana na vile mmeridhiana wewe na yeye, ambaye ni shilingi 15,000. Sawa. Shemeji, hakikisha.
Sasa wanampa shangazi sai.
Ya shangazi?
Shangazi ndio wanampa sai.
Bado.
Okay, sawa sawa. Ambia huyo Suluhu akuje nimuonyeshe tu shangazi ndio. Ali yako wapi?
Nani?
Ali. Mwambie namwita mdogo.
Ali mdogo mkubwa? Mdogo. Amekuwa kwa tent.
Ako stressed.
Leo imenitupalisha.
Nitafutie tissue. Ngoja nitafutie tissue.
Umehakikisha. Asante. Kwa sababu hiyo shughuli ya bibi na shemeji imekamilika, ni yeye tu.
Nika.
Twende mbele huko akashuhudie kuwa vile tunavyozungumza ni kweli. Ruhusa.
Umesema tuweke. Ali.
Tumekubaliana?
Naam.
Haya, tukimbie.
Ali.
Kwamba mahari ni pesa ngapi? Alafu amepata ngapi? Hiyo wewe umehakikisha na hiyo. Sasa unaweza tulia ama ukitaka kukaa vile tumesema, sasa unaweza kaa. Unaweza kaa tu hapa, hakuna shida. Kama umehakikisha iko sawa. Mzee hapo baadaye nitaeleza.
أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: ركعتان من تزوج خير من 70 ركعة من عزب. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الأخير في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنتي سنة الأنبياء وشعار الأصفياء ونيان الأتقياء. قولوا جميعا sisi wote tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tuseme mara tatu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah min tarki salati wa min tahawuni fiha wa fi zakati wa fi birri al-ibadi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amanna bishari'ati wa saddaqna bishari'ati wa tabarra'na min kulli dinin khalif dini al-islam. Wastaghfirullah al-azim li wa la astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Sasa
Mike.
Oh. Kama tukianza tukumbuke pamoja pamoja na hii pia. Sasa
Hiyo mic
Jina Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Yusuf, umekubali kumuoa NURA binti Khabuchi kwa mahari mliyokubaliana ya shilingi 30,000?
Naam. Naam. Nimekubali kumuoa NURA Khabuchi kwa mahari yake shilingi 30,000.
Ibrahim Yusuf, umekubali kumuoa Nuru Khabuchi kwa mahari mliyokubaliana ya shilingi 30,000?
Naam. Naam. Nimekubali kumuoa NURA Khabuchi kwa mahari yake shilingi 30,000.
Ibrahim Yusuf,
Naam.
umekubali kumuoa NURA binti Khabuchi kwa mahari mliyokubaliana ya shilingi 30,000?
Naam. Nimekubali kumuoa NURA Khabuchi kwa 30,000.
Na mimi ninakuozesha kwa idhini niliyopata kutoka kwa walii wake, na ninakuozesha kwa misingi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba muwe ni wenye kuishi kwa wema, na kukitokea sababu kwamba mtakuwa ni wenye kulazimika kuachana tena, muachane kwa wema. Na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika ndoa yenu, atie baraka katika kizazi ambacho mtakuwa ni mwenye kukileta, na awaelekeze katika yale ambayo yatakuwa yenye kumridhisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi dini yenu, Na nyinyi muwe ni wenye kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu katika dini yake inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki, alinde ndoa yenu na aweke baraka na katika kizazi ambacho mtakuwa ni wenye kukileta inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki na wahifadhi. Sallallahu ala Muhammad sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I'll be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah, you are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. This is forever, forever.
Ya roho safi.
I give you my heart.
Umi ako wapi?
This is my vow. When you see the road, I'll be your
Mumechelewa kupanga.
Atudale. Ati senje.
Come here, come here, dear sister.
Ako huku ndani. Sasa huwezi ingia ati. Paka senje pe.
Senje mpaka muone Senje, msalimie.
Senje mpaka muone kitu.
Senje. Hakuna wasi.
Salimia Senje.
Senje itsanga.
Amkaribu.
Senje muone.
Sijaona Senje.
Senje kuja.
Senje itsanga.
Atoke nje.
Senje kuja.
Niende nimuone huko ndani.
Ah,
Ngoja
Senje hapo kwa mlango.
Senje ndio huyu hapa kwa mlango.
Senje ndio huyo.
Ngoja kwanza.
Senje ndio huyu kwanza.
Senje ndio huyu.
Eh.
Sasa fungua mlango Senje.
Mpe tu, mpe tu.
Ona Senje kwanza.
Mlango inafunguliwa ukishakabidhi Senje.
Yako ya Senje.
Sasa fungua.
Senje mondo.
Karibu.
Yes.
Ndio huyo.
My wife.
My wife. My wife. Yes, kipenzi ndio hiki.
Unaweza angalia uone kama ni
Ama amebadilishwa.
Kama ni kitu yako, kama si yeye tuanze kutafuta palipo. Karibuni. Kaa hapo tu. Picha mbili tatu, kaa hapo tu.
Akae hapo kwa kitanda.
Ndio, kaa hapo tu.
Hapa Yusuf.
Apige. Mimi picha. Pete. Ya huu.
Nilikuwa na simu kwa mkono.
Sasa John wewe. Sanje, unuli. Unuli. Unuli.
Awa kweli.
Umbera asante.
Kweli nubuyanzi.
Shukunulita. Umbere.
Asante.
Urio.
Kidogo tu.
Mwenye ako na mingi akupatie.
Sasa anakuwa tu hapo.
Watu wenge muziki yetu tusikie.
Sasa mtafanyani?
Hata bwana harusi muone, ndamuona kesho.
Haya, naomba watoto mtamwona tu, mtamwona anakuja. Mtamwona anakuja. Sasa picha ndio kabisa.
Can you smile?
Karibu sana mkae. Sasa wale ambao mko mbele huku, naomba mkae chini. Mkae chini. Leo ni siku ya taarabu tafadhali. Siku ya taarabu. Siku ya tunaanza na mama na baba. Mama na baba, tukicheza. Angalia. Hapo, hapo. Mama na baba, mwanze kuleta zawadi zenu tafadhali. Na tukue na watu hapa wa kusaidia kuchukua zawadi. Mama na baba, imbeni nyimbo ya zawadi. Mama na baba, mahali mko, mwanze kuleta zawadi zenu.
Haya, mama na baba ndio hao. Asante kwa kazi nzuri. Mama na baba ndio wanatoa zawadi zao haraka haraka. Haya, hapo sasa. Mwekwa Kenya barabara tatu. Hiyo ni mtungi ya kuonyesha kwamba watakunywa maji. Hiyo ni mtungi ya kuonyesha watakunywa maji. Sheikh ndiye alisema kwamba anataka sukuti igonge, akitingiza kichwa asikie raha ya sukuti. Unajua Isukha na Waidakho ndio wanagonga sukuti kweli. Na wengine mama na baba wanatoa. Bana bawe kubakhana utakuta wote kubakhana. Bana bawe kubakhana. Bateshe khulondakho tafadhali.
Mariam.
Waende kubakhana.
Namwambia awache kuwa pofu.
Hizo zawadi za hiyo zawadi ya nimeona hapa shangazi Kokoto wako amebeba vitu mzuri sana. Asante, nilisahau kusema ya kwamba chairman wa komiti ako pamoja na sisi. Alikuwa kwa shughuli mingi. Bwana Manoa
Shemeji ndio huyu, unikumbuke tukienda Saudia, ndio huyu napatia bibi.
tutakuwa tumetumia ako pamoja na sisi sasa. Bana bayo khubakana khwepa senge na khwape masenge kenyekhana ngole muchati khwana tinjuku ni tinuni tinjuku ni tinuni chikonde mbana ba tafadhali tinjuku tinuni wako mpatia watu bana bayo.
Nani?
Haya, nataka komiti. Haya, komiti ndio hiyo, komiti ndio hiyo, komiti ndio hiyo, komiti ndio hiyo, komiti ndio hiyo. Chairman sijui yuko wapi? Chairman ameenda wapi? Chairman ameenda wapi? Tafadhali chairman inatakana kuwa umeungana na komiti. Asante sana Assistant Chief pamoja na admin wetu, umeongoza komiti yetu kupatiana zawadi. Hapo Nura utalala mpaka usingizi uishe wote.
Enda hapo tupige picha moja na hapo hapo. Hapo kwa Zule tu hapo. Zule, nataka nipige picha na wewe. Sawa.
Naambia ya kwamba wakati umeenda, chakula iko hapo, mpange laini tafadhali, mpate chakula, zawadi zitapatiana. Chakula iko pale, wanasema mpange laini, mchukue chakula. Arumanyira la mta
Hakuna baridi leo. Kuanzia leo hakuna baridi. Hey.
familia ndio hiyo inapatiana kitanda. Hiyo kitanda ingekuwa iko tayari, wangekuwa wamelala tu hapa, ni watu kidogo ndio waende. Hiyo kitanda ingekuwa wamefunga, wangeita gavana na komiti, alafu walale kidogo ndio waende.
Zule. Umekuja kwa picha na Zule. Eh?
Hao ni mandugu zake na madada wanapatiana kitanda.
Kuja kwa picha na Sheikh. Kuja Sheikh mzima.
Huku kumbe bado wayanza sasa.
Tunaingoja ae. Tamu tamu tamu, keki ni tamu ae. Tamu tamu tamu, keki ni tamu ae. Tamu tamu tamu, keki ni tamu ae. Keki ni tamu, ni tamu sana. Keki ni tamu, ni tamu sana. Watu wote wanaingoja, watu wote wanaingoja, wamama wote wameza mate, wamama wote wameza mate, hata watoto wanaipenda, watoto wote wanaipenda, hata vijana wanaingoja, hata vijana wanaingoja, wazee wote wanasimaero, wazee wote watabasamu.
Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza na miguu, bali ni mchezo wa meno.
Wanaingoja keki kweli. Keki ni tamu kweli, kaikate sote. Tarumbeta Afrika. Yo. I love you. You love me. Oh, I love you. Oh, you love me. Ninakupenda. Unanipenda. Eh, unanipenda. Ninakupenda. Ningwendete. Niunyendete.
Bwana na bi harusi, kwa sababu bila hao hatungekuwa hapa. Nashukuru wazazi, nashukuru kamati andalizi, nashukuru ndugu na dada ambao walikubali maneno yote, Wakristo na Waislamu kuja pamoja, nawashukuru sana. Yote tunasema asante, asante, asante. Na kila mtu ambaye amefika mahali hapa pia tunasema asante, kwa sababu bila nyinyi hatungekuwa na sherehe nzuri ya kuvutia kama siku ya leo. Kwa hivyo yote ni kushukuru Mungu, tunasema shukrani kwa yote. Asanteni sana.
على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا، بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا، بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري